Nataka mpaka tukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi msikiti unang'aa. Na walillahi alhamdu, wale wanaokumbuka kwamba kuna kufa na mali walizokuwa nazo si zao ni za Mungu, basi wanajitengenezea maisha yao huko wanapokwenda, kama alivyokwenda Mheshimiwa Rais na viongozi wengine. Kwa hivyo mwenye macho haambiwi ona, na mwenye masikio haambiwi sikia. Hebu tujiwekee utaratibu, kila utakapokuja siku ya Ijumaa msikitini na siku za kawaida, beba kwa mujibu Mungu alichokuruzuku. Leo walillahi alhamdu, kuna mwenzetu mmoja ametoa mchango wake kiasi cha shilingi 100,000. Takbir, takbir! Amenikabidhi hii 100,000. Niombe Waislamu watu wanne tu wenye 100,000 kama hii waje hapa.
Na sisi tutakachokifanya kikubwa kwenu ni zawadi ya uaminifu.
Mashallah, chairman tena mwenyekiti wa kamati mwenyewe naye kachangia 100,000. Tunaambia baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwangu ni shukurani za dhati kwa wale wote wanaoendelea kutusapoti katika kufanikisha tunatimiza ukarabati mzima wa jengo letu la kituo hiki cha Gaddafi. Walillahi alhamdu, kazi inaonekana, mwenye macho haambiwi ona, mwenye masikio haambiwi sikia, kwa kazi jinsi inavyokwenda. Walillahi alhamdu, na kamati kwa kweli inajitoa na inajitolea sana kwa kila aina ya kujitoa na kujitolea. Lakini tunashukuru waumini kwa namna wanavyoonyesha sapoti zao kutuchangia, wale wanaotuchangia kwa siri na wale wanaotuchangia kwa dhahiri. Walillahi alhamdu, tunashukuru sana na tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwapa moyo huo huo. Almuhimu tufikie malengo yetu kama tulivyozungumza mpaka tunapofikia kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi insha Allah iwe ni Ramadhanun mubarakun, Ramadhanun karim, kwamba msikiti sasa upo katika mandhari yenye kutizamika, kila kitu na kila kona na kila mahala pa msikiti kuwe ni bora, tena penye ubora wa kiwango na penye kuvutia zaidi. La msingi mimi na wewe na mwingine ni kuombeana Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie uzima na afya bora ili tuweze kutenda haki kazi zake yeye kwa haki yake, kwa sababu kile linalofanywa ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, si kwa ajili ya kutafuta sifa au radhi za binadamu wengine. Binadamu yeye mwenyewe, binadamu wote ni wenye kuhitajia kwa Mungu tu. Mungu ndio kila kitu na Mungu ndio mpango mzima. Kwa hiyo sote inshallah tutafute radhi, tutoe kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu, tusimamie ukarabati kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu, tukienzi kituo chetu kwa kila aina ya usafi na kila aina ya umakini kwa radhi za Mungu. Na wewe unajitolea, jua unafanya biashara ya Mungu na unawekeza katika akhera yako. Hatuhitaji mawaidha, tunaona vifo vya watu wanaondoka, wanaacha kila aina ya starehe, lakini kama ikiwa huko umewekeza, basi umewekeza mahala ambapo kuna stahiki zaidi kuwekeza, litakuwa ni ekezo jema, ekezo zuri, ekezo la kheri, si lingine, ni ekezo la khera, sio ekezo la dunia yenye kumalizika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale waliotoa leo laki laki, Mungu awazidishie mara 1000. Aljuma ijayo waongeze 200,000. Waliotoa 50,000 60, aljuma ijayo inshallah watoe laki na 20, aljuma ijayo watoe 50. Wahali na wengine wote, Mungu ajalie awafungulie riziki zetu, atufanyie wepesi katika mambo yetu ya maisha. Mungu atukinge na maradhi. Mungu atukinge na shari ya kila shari kubwa kidogo. Haya, nimuombe katibu wa kamati aje atusomee akaunti tu, ndio tusomee akaunti, tuna muda sasa.
Nimefungua akaunti katika benki NMB. Akaunti namba ni 50 51 0 0 6 5 4 5 1.
Tuandike kama una kalamu. 50 51 0 0 6 5 4 5 1.
Jina la akaunti ni Masjid Gaddafi Ukarabati.
Bwana Nkussa ambaye kwa kweli Mwenyezi Mungu amfidie kwa kazi nzuri anayofanya ya kusaidia kuhamasisha kwa watu mbalimbali. Michango inaendelea na watu wanajitolea ndani ya msikiti na nje ya msikiti, na tayari tunaendelea kufanya kazi katika vyoo vyetu, na hali kama ambavyo mnaiona wafundi wanaendelea kufanya kazi na ushahidi kama vile ambavyo inavyoonekana, unaona wanafundi akiendelea na kazi hii, na tumerudisha rangi ile ile ambayo kwa hakika ndio rangi yake ya asili. Kama unavyoona hali ya polish ambayo imewekwa katika milango yetu hii, milango yote yote ya upande huu imeshawekwa, na pia tumefanya usafi mkubwa, lakini baadhi ya tiles tumeona kwamba zilikuwa zimepoteza hadhi yake. Kwa hiyo tulichokifanya tumebadilisha, kama unavyoona tiles hizi ziko katika hali nzuri, lakini kizuri zaidi makomeo ya milango yetu, yani hadhi yake na usafi wake, mtu anaingia katika choo cha msikiti huu ni kama atakuwa anaingia katika bafu yoyote ile anayoiheshimu katika eneo lake. Naona kama baada ya kumaliza hii eneo ambayo kwetu tumechukulia kama ni eneo A, hatuoni kuacha kipande, tunaona tufanye nakshi zote nzuri katika eneo hili la mbele. Tukimaliza tutaanza ndani mpaka tumalize, lakini wakati huo huo tutakuwa tunafanya jitihada ya kuondoa matatizo yaliyoko juu ya jengo letu. Kidogo kuna udhaifu wa mabomba yale ya kupitisha maji ya mvua, lakini pia kuna udhaifu kidogo, kuna tiles ziliwekwa pale, tunataka tuzitoe zile tiles ili tuweke kwa maana tuweke kama marumaru, lakini ambazo zitakuwa ni zile ambazo zinashindiliwa aina ya zege zuri, lakini maji hayo yanateremka kwa haraka ili paendelee kuwa pasafi katika msikiti wetu.